Mimi mzee Jengua ni nasema ni mzee wetu, ni baba yetu katika sanaa hii, katika tasnia hii. Kwa hiyo kwa upande wangu ninamzungumzia ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, na katika kazi ambayo nimefanya naye nakumbuka nimefanya naye kazi ya Mwantumu, na kwa upande wangu nathubutu kusema kwamba kwa tasnia imepata pigo. Imepata pigo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mzee ambaye kwa kweli pamoja tumefanya naye kazi, lakini alikuwa ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini mtu ambaye kwa kweli tulikuwa tunamhitaji sana kwenye tasnia.
Okay.
Kwa hiyo tasnia imepoteza mtu muhimu, mtu ambaye naamini bado tulikuwa tunamuendelea kumhitaji katika kazi ambazo tunazifanya kama wasanii au kama watoto zake. Kwa kweli imepata pigo. Yeah.
Ungependa kumuenzi kwa namna gani? Kwa sababu kwa upande wako binafsi tukiachana na Bongo Movie kwa ujumla.
Kumwenzi kuko kwa aina nyingi, kufata kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini pia yapo maneno ambayo ilikuwa ni rahisi kumfata mtu kama mtu na kumueleza. Yeah, sisi ni kumwenzi katika kazi ambayo tunaifanya. Yes, ni kumwenzi katika kazi sana sana. Yeah.
Kipindi cha Kidedea, kipindi hicho wewe ulikuwa tayari mambo hayo au?
Nakumbuka ilikuwa bado, lakini mpaka tunaingia kwenye tasnia ya sanaa, na nafikiri ndio ilikuwa tunafanya competition kubwa sana kipindi hicho. Wakati nakumbuka mzee Jengua yuko Kidedea, sisi wengine bado tuko wadogo, ndio tulikuwa tuko mambo hayo. Kulikuwa kuna competition kubwa sana na ndio nafikiri ndio ilikuwa tumesimamisha sanaa kwa kiasi kikubwa sana kipindi kile tunafanya. Yeah. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko Kidedea na sisi wengine tulikuwa tuko mambo hayo.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana.
Mbona unacheka?
Tukisema mzungumzie mzee Jengua kwa maneno machache tutamzungumzia.
Ndio haya niliongea sasa hivi hapa. Nataka nirudie mjomba, utanichosha. Ndio haya nilizungumza, yeah.
Ah, okay. Okay.
Tuliona jana wasanii wengi sana wa Bongo Movie na wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava walijitokeza kumposti kwenye mitandao mzee Jengua. Kwa nini watu walimposti jana na wakati wa kufa ama hiyo wakati anaumwa hawajafanya hivyo?
Mjomba, swali gani nauliza swali ambalo halina hata macho. Unajua kwenye kifo ni kitu kingine sana, kitu ambacho tunazungumza ukiwa hai. Kuna wengine hawajawahi kufanya naye kazi wala hawamjui, lakini wanajua kwa sababu ni fulani, lazima aposti. Kwa hiyo kifo tofauti na kitu kingine. Kwa hiyo unapouliza swali, angalia na swali unaloliuliza kwanza. Unauliza kifo kitu chochote kile, hata mimi kamposti hata babako akifa. Unaona? Hata kama simjui, lakini ni wajibu kwenye swala la kifo, kila mtu lazima ashiriki. Sio wote waliofika hapa wana au walifanya naye kazi kwa maana ya physical, bwana nimefanya kazi na fulani. Lakini kifo ni kitu kingine. Kifo kinajumuisha, kinakusanya watu, na kifo ni elimu pia, unajifunza vitu vingi.
Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe amenukuliwa ama posti yake imeenda sana kuhusiana na watu kuposti baada ya mtu kufariki ama upendo kuoneshwa zaidi pindi mtu anapofariki, tofauti na kipindi cha maradhi ama ana shida yoyote.
Hiyo sasa ni nani, ni desturi ya binadamu zilivyo. Mtu anaweza akaongea jambo akiwa bado yuko hai na mtu sitilie ule umakini kwamba anazungumza nini, lakini kitokea kifo ndo hata hizo clip mnazungumza ndo zinaonekana. Sisi ni binadamu, hamna mtu ambaye iko mkamilifu katika kila jambo. Yeah, ndio maana huyu kauliza swali ambalo kidogo aliko sawa. Kwa hiyo naye binadamu vile vile. Ila katika kumweka sawa inabidi uongee. Yeah.
Okay. Sawa.
Kama marehemu alizungumza kwamba kuna mtu mwingine anaposti watu baada ya kufa, na hizo posti haijaonekana sana, lakini baada ya kufa hiyo posti ikaonekana sana. Kwa hiyo kipindi ambacho nyinyi mliona ile clip ambayo amezungumza, hata nyinyi hamkuiposti kwenye peji zenu, si ndio? Lakini amekufa ndio imepostiwa sana. Umeelewa? Sio ya leo, si ndio? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Je, wewe kama wewe utamkumbuka vipi mzee wetu?
Swali lako nimelijibu kwenye ile ambayo umehoja.
Ushasema. Ushasema.